Kwako dada yangu Martha Mwaipaja. Ni wewe tu ndio unaweza kuzima hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Fanya hivi. Nenda kwa mama, ongea na mama kama familia, mumalize tofauti zenu, wewe na dada yako, alafu pigeni picha ya pamoja, wewe na mama na dada yako Beatrice, museme mmemaliza tofauti zenu. Hiyo itamaliza kelele zote za mitandaoni. Watu wa mitandao watakosa nini cha kusema. Lakini dada yangu ukilinyamazia ukafikiri litapita tu, hapana. Na pia ukisema tukuombee na usemi tukuombee nini, bado unatupa kazi ngumu ya kubeba msalaba ambao sio wetu. Hilo jaribu ni lako, na mimi nakushauri tu, unaweza kulimaliza kwa njia rahisi. Muone mama na dada yako, malizeni tofauti zenu yaishe. Vinginevyo itakugharimu uje ueleze yale aliyoyazungumza mwinjilisti mtumishi wa Mungu Longani kwamba alikuwa amealikwa Kongo na wewe ukaalikwa kama mwimbaji na wenyeji wako wakakuchukulia chumba na ukasema una mtoto wako, wakasema sio heshima wewe ulale na mtoto wako, wakakutafutia chumba cha mtoto wako, ukainsist ulale na mtoto wako, na usiku zikasikika kelele, watu wakafikiri mnapigana wewe na mtoto. Yaliyokutwa ndio hayo mchungaji Longani aliyasema. Sasa itabidi uyaeleze hayo. Kwa hiyo usipomaliza na mama yako, ina maana pia itakubidi ulazimike kueleza kwamba nchini Kenya unapoalikwa kwenye mikutano unakuja na huyo anayeitwa mtoto wako, na ukifika na yeye, wachungaji wanasema sio heshima ulale na mtoto wako kwenye chumba kimoja. Wanagharimika kuchukua chumba cha huyo mtoto, na bado unakataa, unasema unataka kukaa na mtoto wako, na baadaye zinasikika kelele kwenye nyumba hiyo ambayo umelala. Sasa itabidi uje ueleze hayo yote. Kwa hiyo kumaliza hayo yote, dadangu, nenda kamalize na familia yaishe. Vinginevyo pia unalipa kanisa mzigo mzito. Kanisa tunaonekana kana kwamba tumezembea kusimamia maadili ya ndoa, na tunaposhindwa kusimamia maadili ya ndoa, kanisa litaonekana kwamba alisimamii maadili ya ndoa na linakubali watu waachane katika ndoa, jambo ambalo hata Yesu alilikataa. Itakubidi sasa ueleze, baada ya wewe kuachana na mume wako, una boyfriend au unaishije, unatawalaje mwili wako, mambo mengi. Kwa hiyo dada yangu, maliza hili jambo liishe, hayo yote yasikupate. Pia usipolimaliza hili dada yangu, unampatia Mama Samia Suluhu Hassan stress, kwa sababu serikali yake Mama Samia Suluhu Hassan inakataa mapenzi ya jinsia moja, na serikali inawakamata kabisa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo sasa usipolifafanua jambo hili, ina maana sasa wewe utakuwa katika jamii ambayo mapenzi ya jinsia moja hayatakikani. Serikali pia unaipa headache kwamba je, Tanzania wanakubali hilo? Na je, umeanza kulisambaza sasa Afrika Mashariki na Kati, Kongo umelipeleka, Kenya umelipeleka. Kwa hiyo utabidi ujieleze mambo mengi. Kwa hiyo ni jambo zito dadangu, naomba nenda na mama, kwa mama, nenda kwa mama, muombe msamaha, mumalize tofauti zenu na dada yenu. Mama yenu ndio awe mpatanishi, awapatanishe wewe na dada yako. Mutokee mtengeneze video moja kwamba wewe na mama mmemaliza tofauti zenu. Vinginevyo unalipa kanisa mzigo, Unaipa serikali mzigo ambao baadaye hii story itakavyoendelea tu, ukiacha iendelee hivyo, itabidi serikali watoe tamko. Je, wanakubali mapenzi ya jinsia moja? Itakubali, itabidi tena kanisa nalo litoe tamko. Je, linakubali mapenzi ya jinsia moja? Maana ndio linaloachanisha ndoa. Ni mambo mengi. Sasa tusifike huko dada yangu, fanya hivyo nilivyokuambia. Mungu akubariki. Ni Mchungaji Faustin Munishi.